Ulikuwa unazungumzia kuhusu swala la viongozi.
Viongozi wa Simba wajue ukweli, umeelewa, juu ya timu yetu. Ukiangalia timu yetu kama uliangalia kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 25 timu iko inacheza kwa spirit kubwa, na nitakupa mfano sahihi. Leo wachezaji wa Simba wameamua kuwapa ujiko wachezaji wa Yanga na kuja kuwaongopea waamini wana kikosi kizuri, kwa sababu ukiangalia mechi ambayo Yanga aliocheza, mechi ya Yanga Day, kama kuna kitu umekigundua ukiangalia Yanga Day walivyocheza na ukiangalia dakika 25 za kwanza, kuna kitu utakigundua. Yanga kutana na timu inayocheza mpira kwa spiriti kubwa, Yanga inakatika. Umeelewa vizuri? Leo Simba kipindi anacheza mpira mkubwa, Yanga ilikatika. Na dakika za mwisho Simba imekuja kucheza mpira mkubwa, Yanga imekatika. Tafsiri yake nini? Wachezaji wa Simba wamekuja kuleta utoto katikati ya mechi, wakaanza kufanya nini? Kurelax. Umeelewa? Nawaambia ukweli viongozi wa Simba, mimi ndio mtu pekee yangu namtetea Doumbia mpaka leo mchana, lakini kwa jinsi nilivyomwona Doumbia nimenyaa mikono. Leo viongozi wa Simba waingie sokoni wamtafute namba 9.
Kwamba hamna kitu pale.
Narudia, mimi ndio mtu pekee nilosimama na Doumbia mpaka mimi hapa na nikaahidi watu watakuja kutushangaza, tuandae kumwomba msamaha. Leo nimenaa mikono, viongozi wa Simba waingie sokoni usiku wakatafute namba 9. Hakuna namba 9 vile, hakuna namba 9 vile duniani.
Pengo la mwalimu mmeliona.
Nisikilize mwalimu, nisikilize mwalimu, ukimwangalia ni mchezaji wa kawaida yaani, lakini ukimweka Doumbia na mwalimu, bora umchukue mwalimu.
Wewe tena umerejea?
Mimi ndo nakwambia. No, sijarejea. Naongelea futu, sisi watu wa mpira. Sisi ni watu wa mpira, kuna muda tukao uzungumze watu wakuelewe, kwa sababu leo hii umeona Simba watu tunamjua, tunampenda Mo, sisi tajiri wetu, na tunajua thamani yake ndani ya timu na tunajua umuhimu wa Mo, tunajua timu bila matajiri haiendi, lakini kuna muda lazima matajiri wajue, kuna muda tuache siasa pembeni, tufanye action, itolewe hela benki ije sajili wachezaji. Umeelewa vizuri? Ikatolewe hela benki tukadraw, ije sajili namba 9. Mambo hela hapo benki tunafungwa, hatutaki. Tumeelewa vizuri eh?
Tunakuelewa.
Timu inapata misukosuko. Mimi nakwambia sisi ni mashabiki, tunaishi na watu, tunajua tunavyolaumu. Timu inapata misukosuko kama wajui viongozi wa Simba. Mashabiki wanalalamika ile siku ya tukio, sisi tupo tunatambulisha jezi, viongozi wakiwa wanagombana. Nawaambia kama wajui, mashabiki wameumia. Kama wajui tena, mashabiki wameumia Selemani Mwalimu kuja kuchukuliwa kwenye mazoezi. Watu hawajaumia Selemani Mwalimu kwenda Yanga, watu wameumia Selemani Mwalimu kuja kuchukuliwa kwenye nini? Kwenye mazoezi. Watu wameumia. Tumaini pekee lililobaki kumfunga Yanga na kumleta Faisali. Leo tumefungwa na Yanga, wahakikishe chini juu Faisali atambulishwe ndani ya Simba Sports Club kutafuta balance ndani ya timu. Umeelewa vizuri? Yaani tumaini lililobaki kumfunga Yanga, Nisikilize, tumaini lililobaki mawili, kumfunga Yanga na Faisali.
Ni Fei.
Tumefungwa leo, kesho asubuhi alfajiri Faisali atambulishwe Simba kutafuta balance, timu itulie.
Fei atambulishwe kesho.
No option, no way.
Mnamtaka Fei mashabiki wa Simba.
Mimi nimeongelea mashabiki kwa sababu nisikilize, sisi tunaishi mtaani. Sisi tunavyoposti tunasoma comment. Tunaona mashabiki wenzetu wanataka nini. Kuna muda mimi si influencer, kuna muda na mimi nakuwa shabiki, naona maumivu wanayopata na mimi nayapata. Kwa sababu utajivisha, oh, mimi influencer, nataka nilinde timu, si nilinde viongozi. Kuna muda na mimi napata maumivu kama napata nani, lazima tuambie ukweli. Yalibaki matumaini mawili, kufunga Yanga na kuja Fei. Si tumefungwa leo, alfajiri kesho atambulishwe nani?
Fei.
Faisal ndani ya Simba.
Pesa ipo benki.
Sasa bilioni 7 inazungumzwa, utakuwa tayari kuitoa?
Mzabuni mtengeneza jezi Jeruti. Narudia, nisikizeni vizuri. Kaenda redioni kaweka wana Simba jezi hiyo hapo, inunueni kwa 50,000 50,000, tuje tufanye nini? Tumlete mchezaji X Factor. Wana Simba tununue jezi. Wana Simba tuilipie ile jezi 50,000. X Factor anakuja. Na watu tuache majungu. Mimi nakwambia kweli, nisikilizeni vizuri. Watu tuache majungu. Tajiri akiamua kufanya jambo lake ndani ya timu, tumwache afanye, tusiake makundi makundi. Eti oh, huyu mchezaji akiletwa ataleta mpasuko. Oh, kama unachukulia hela. Mimi nakwambia hata kitokea mtu asema tuchangishane, Simba tunachangishana tulete mchezaji. Sio kununua jezi tu, hata kuchangishana tunachanga. Yeah.
Kwa hiyo kapteni, umemsikia amezungumza Mandala hapa baada ya tafrani iliyotokea, lakini anazungumza hivi. Unaamini wewe Simba hapo kwenye mazingira ya kutimiza tumaini lao la mwisho la kumpata Faisal?
Kwanza nitumie nafasi hii kumpa pole Mandala, nimpe pole kwa sababu ni mpira, walitegemea watashinda kwa sababu ya maandalizi ambayo waliyafanya, na wana timu nzuri of course. Mwalimu ameingiza maingizo kama wachezaji wawili hivi, na unaona katika maingizo aliyoingiza kuna ile namba 8 alikuwa anacheza vizuri sana, jezi namba 8, sijui nimemsahau anaitwa nani, lakini alikuwa anacheza vizuri sana. Lakini kutokana na namna ambavyo mwalimu wa Yanga alipanga kikosi chake vizuri, dakika 15 za kwanza Simba wamecheza vizuri sana, lakini baada ya mwalimu kugundua madhaifu Simba wanawini wapi, akatoa maelekezo mazuri, wachezaji wamefanya vizuri, wamecheza vizuri, wamekaba viungo wote wamekaba vizuri. Kwa hiyo wamezidiwa kwa sababu mpira unabadilika. Ili ujue mpira unabadilika, Simba alidominate mpira dakika 15 za kwanza, lakini Yanga walifanya comeback, wakaja wakadominate moja kwa moja mpaka kuja kupata goli. Niwaombe radhi tu mashabiki wa Young Africans, mtusamee sana kwa sababu ushindi tulioupata ni ushindi mwembamba sana. Hatukutarajia kupata ushindi kama huu, ni mdogo sana.
Mlitaka mpate ngapi?
Tulihitaji kushinda magoli mengi zaidi kwa sababu tulijua madhaifu yao yako wapi. Kwa hiyo wawasamee tena sana sana wachezaji wetu kwa kutokuwapa burudani ile kubwa sana waliokuwa wanatarajia. Wachezaji wa Yanga wote wamecheza chini ya kiwango. Albert Kangwanda amecheza chini ya kiwango, ndio maana amefunga goli moja.
Peter Shalulile,
Peter Shalulile naye Shashamani amecheza chini ya kiwango. Kwa hiyo watusamee sana, next time tukikutana nao tena watakuja na wakiwa na ubora zaidi. Hichi kiwango ulichokiona kwa MVP kutoka Zambia ni kiwango cha chini sana, bado hajazoea, bado macho ya Watanzania hajayazoea. Kwa hiyo wote wachezaji uliowaona wageni, Shashamani tumpongeze, moja kati ya striker bora kabisa. Unaweza ukamuona japo hajafunga, lakini alikuwa haturi, ni mtu ambaye macho juu juu muda wote anahangaika. Umeelewa? Kuna wakati walikuja wakaongeza nguvu sana. Kwa hiyo mimi niwaambie tu tumefurahi. Nimwambie Mandala, ulikuja hapa mara ya mwisho katika uwanja huo wa Amani, uliondoka na kikombe, ulifurahi. Sisi Muungano, sisi tuliondoka tunalia, lakini leo hii kulia ni kupokezana.
Muungano,
Wewe leo hii ni zamu yako kulia, nikupe pole. Lakini pia niwaambie tu mchezaji Osman Wabuza, striker la mabao, Ibrahim Doumbia, hakika yule ni mchezaji ambaye ameletwa na tajiri Mo, ni mchezaji wa Mo yule.
Ibrahim Doumbia,
Kwa hiyo anatakiwa alindwe. Kama unamkubali tajiri, acha kumgusa Doumbia, mwacheni hivyo hivyo. Lakini ile namba 8 anaitwa nani? Alikuwa amevaa jezi namba 8, Mandala anaitwa nani? Jabel.
Wewe unaongea.
Yule ni mchezaji ambaye amesajiliwa na Mangungu direct. Mangungu ana jicho la kuona. Scout ya Mangungu ile ameleta kifaa kile pale. Mimi nakwambia kile kifaa kitawasaidia sana.
Mtu kweli.
Ila muangalieni sana Tola kwa yao. Kuna darasa mnatakiwa kujifunza timu zingine. Mchezaji anapopata injury usimwache kama anajua, muuguze apone, kisha arudi akusaidie. Leo hii Yao Kouassi amesaini tena kandarasi ya miaka 2. Sawa? Leo hii ukimwangalia Shadrack Boka, wengi walijua ataondoka, lakini kwa nini amebaki? Alibaki kwa sababu ya Ribase Gwe. Lazima tukubali. Mechi tuliocheza hapa Simba kachukua ngao. Namba 3 alicheza Shabalala. Ribase Gwe alionekana kumuini sana Shabalala na alionekana kutusumbua sana. Lakini baada ya kuona Boka miguu yake kama ya twiga, baada ya kuona urefu wake kama wa mbuni, akaamua kusogezwa pale. Unaweza ukaona wachezaji wote wa Simba walikuwa wanaishia kwenye kifua cha Boka na miguu ya Boka, akiutanguliza yule kama anapima hatua za viwanja kwenye viwanja vya kina Mandala. Mtu hatari, mtu wa maana.
Bwana kapteni Stephen Aziz Ki
Naam.